Production.
Kumukimbilia Bwana ni kwema kwangu, kumukimbilia Bwana ni kwema kwangu, kumukimbilia Bwana ni kwema kwangu. Zaburi ya 73 mstari wa 28. Daudi anasema ni heri kumkimbilia Bwana, kwake ni vyema, sio kulazimishwa wala kusukumwa ndiposa akaweze kumkimbilia Bwana, lakini kwake ni vyema kumkimbilia Bwana. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Wewe, wewe. Daudi anasema nini? Wakati alimkimbilia Bwana, adui yake Sauli siku moja akasikia amejificha katika mlima wa Maoni, bonde la Araba, naye akaondoka kwenda kumvamia. Lakini alipofika kule, Mungu aliyemkimbilia naye akaweza kusababisha Wafilisti warudi nyuma ya adui yake Sauli. Ujumbe ukamfikia Sauli, rudi nyuma, maana Wafilisti wanaishambulia nchi. Ai, ni vyema kumkimbilia Bwana, atakupigania kama vile alivyopigania Daudi alivyomkimbilia. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu,
Nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu.
Siku moja hata Sauli akasikia kuwa Daudi amejificha tena kwenye pango. Akauliza uliza habari. Oh, 3,000 ya wanajeshi kumfuata Daudi mpakwa mafuta. Naye alipofika pangoni, Mungu akamwambia haitawezekana bwana. Akafika pangoni, Mungu akampofusha macho yake, hakuona chochote, lakini Daudi pamoja na wafuasi wake wakamuona Sauli. Naye Mungu akasababisha haja ndogo ikakuja. Oh, hey, Mungu naye ni wa ajabu. Sauli akaanza kujisaidia. Daudi akakuja na upanga polepole, akakata shati na kuendelea kuangalia. Sauli kuangalia nyuma akaona, hey, akasema, Daudi mwanangu, mimi ndiye mwenye makosa, sio wewe. Kumkimbilia Bwana kunafanya hata adui wanakugeukia na kukusifu, maana umemkimbilia Bwana. Hey. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu. Samueli wa kwanza mlango wa 26 kuanzia kwenyewe. Oh, Sauli akasikia tena ya kwamba Daudi amejificha kwenye mlima wa Hakila kwenye bonde la Yeshimoni. Oh, akatoka na wanajeshi 3,000 kumfuata Daudi. Alipofika kule, Mungu akasema, sawa, umetoka na wanajeshi, lakini mimi nitamtetea Daudi, maana Daudi ananikimbilia. Bwana akaleta usingizi kwa Sauli pamoja na wanajeshi wake wote, wakalala usingizi fofofo. Alafu sasa Daudi akakuja, oh, na Shimei wakasimama karibu na mfalme Sauli. Shimei akasema, niachilie bwana nimmalize. Daudi akasema, hapana, usimmalize mpakwa mafuta, wacha mpaka wakati utafika. Oh, Daudi akachukua upanga wa Sauli. Kama Abneri amelala usingizi pamoja na mfalme. Oh, faida ya kumkimbilia Bwana. Kumkimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kumkimbilia Bwana ni kwema Maana wanaokusiti nguvu Bwana atakupigania. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, lakini alipomkimbilia Bwana, oh, Bwana alimpigania kumshindia maadui wakubwa kumuliko. Kumukimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kumukimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu. Kumukimbilia Bwana ni kwema kwangu, nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu.